Okay, tuko kwenye banda la Meet Your Star, lakini tuko kwenye banda la Wizara ya Afya ambao wamekuja hapa wameturahisishia kutuletea chanjo, lakini wasanii wote leo kwa umoja wao wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuja kuchanja. Kama mnavyojua Uviko 19 is real na kinga pekee ndio ambayo inaweza ikatuponya na janga hili. Kuna watu wengi, kuna Shilole, kuna Maimartha, kuna Masantula, kuna Love, kuna Kupa, kuna Bikikala, Bistar, Kimbembe, Mama Kimbo, Masha Love, Kobis na wote wasanii ni wengi sana. Siwa, yes. Kwa hiyo mmoja mmoja ataongea kuelezea ni nini ambacho kimemsukuma yeye kuja kuchanja siku hii ya leo. Kwa hiyo
Binafsi yangu mimi naipenda afya yangu, na kama unavyoambiwa slogan ujanja ni kuchanja, na wataalamu wetu wa afya wako hapa na huduma zinapatikana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi binafsi nimepata chanjo yangu hii nyingine tena ya pili. Kwa hiyo sijaogopa na hainizuru na haina shida yoyote. Nadhani Zamaradi anayo picha yangu wakati nachoma sindano kwa mbali, lakini mambo ni mazuri. Kwa hiyo msiogope jamani. Tunashauriwa kuwa na afya nzuri, tuchanje kwa ajili ya afya zetu. Haya Damai.
Jamani, ili uwe na afya nzuri ni bora uchanje. Na unapokuja Sabasaba ukafanya shopping zako, ujue unakutana na watu wengi na lazima uwe salama. Usalama ni kujikinga. Hakikisha unajikinga kwa kuchanja chanjo hii. Na niwatoe wasiwasi tu, baada ya kuchanja mimi binafsi najisikia vizuri, hakuna baya lolote ninalojisikia. Kwa hiyo niwatoe off, tujipende kwa minajili ya watoto wetu, wapendwa wetu. Na ujanja ni kuchanja. Tunawashukuru sana Zamaradi TV. Karibu.
Asante. Naitwa Siwa wa Kikala. Jamani, ujanja ni kuchanja. Muitikie na mje kuchanja jamani. Siwa wa Kikala nimekuja kuchanja na ujeuri wangu wote. Niko hapa nachanja mimi na mamangu mzazi. Jamani, bora kinga kuliko tiba. Tunatakiwa tujikinge kabla magonjwa hajatuingia sisi. Ni ili kujikinga sasa upate chanjo iliyokuwa salama. Jamani, chanjo iko salama, mje kuchanja, tuchanje kwa wingi, tujipende wenyewe kwenye uchanjaji wetu. Hakuna mtu atakayetokea kukupenda wewe, jipende mwenyewe, jipende kwanza. Karibuni kuchanja. Si wa Kikala, niko hapa nachanja na familia yangu. Najisikia amani. Najisikia amani kwa sababu nina uhakika na afya yangu. Niko sawa na afya yangu, yaani niko vizuri kwa kifupi. Karibuni. Auntie, karibu mama. Mama Kuku.
Mwanzo nilikuwa naogopa sana kuchanja kwa sababu ukienda mtaani kila mtu anakuambia kitu chake, mara unaumwa, mara sijui utajisikia hivi, mara wengine wamekufa. So nikawa muoga, lakini toka nimeeleweshwa kuhusu kuchanja na nilipochanja mpaka sasa hivi sijawahi kusikia kichwa wala mguu. So mi ni washauri tu, ujanja ni kuchanja. Thank you.
Unajua katika watu walikuwa waoga ambao walikuwa na hofu katika dunia hii ni mimi kwenye kuchanja, lakini nilivyochanja nikakuta niko fresh na najisikia vizuri, hakuna tatizo lolote. Hama hakika masela wenzangu, washikaji zangu, dada zangu, kaka zangu, baba zangu, mama zangu, ujanja ni kuchanja, kwa sababu magonjwa ni mengi. Kwa hiyo unapochanja unajikinga na magonjwa tofauti tofauti ambayo yananyemelea katika mwili wako. Nasema hivi, sijui mmenielewa. Sijui mmenielewa, ujanja ni kuchanja. Nakaribisha sana. Unapoingia ndani ya Sabasaba moja kwa moja unakutana na banda la wa Meet Your Star. Wote tunakutana pale kwa sababu vitu vizuri vyote vinapatikana katika banda hilo. Huwezi kulipata kokote kule. Alala.
Kupa.
Ujanja ni na kuchanja ni ujanja. Jamani, kama kujichanja tunajichanja sana na viwembe, tunajichanja na vyupa, lakini vile sio salama. Hiki tunachochanja, nilichokichanja mimi kiko salama.
Huwezi kupanda gari hujui injini ikoje. Huwezi kuishi ukasema mimi naishije, eh? Lakini ukishachanja unakuwa unatembea kifua mbele. Jamani, wapenzi wetu, wadau wetu, kama mnatupenda kweli, basi jipende na wewe mwenyewe. Ujanja ni ujanja ni. Nilikuwa nasikia mambo mengi sana, ukichanja sijui unafanyaje, sijui unafanyaje. Jamani, hebu kwanza kubaliana na akili yako, alafu ndo uiangalie ya mwenzako. Ujanja ni love, ujanja ni.
Nimeshachanja. Mambo zenu, habari zenu za mchana. Sisi kama wasanii tuko hapa kuwahamasisha muweze kuchanja. Kitu kingine ambacho tusikilizane basi jamani. Kitu kingine ambacho ni kizuri, hii chanjo inatolewa bure kabisa, free of charge. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba nikija hapa nitatakiwa kulipa, no, chanjo ni free. Kwa hiyo ndio maana tunahamasisha Watanzania wote, kwa sababu sisi ndio nguvu kazi ya taifa na sisi ndio tunategemewa. So tukiwa na taifa ambalo liko imara kiafya, tutapata nguvu kazi zaidi. Kwa hiyo nawashauri Watanzania wenzangu wote muweze kufika na muweze kuchanja. Chanjo ni bure na wahudumu wako hapa siku zote 7 za Sabasaba. Muite na mwenzako, mwambie na ndugu yako.
Jamani, Mama Kimbo Pambe, Piskali ya Buza, niko mbele yenu. Makimbo Pambe. Mimi sina maneno mengi sababu leo sina sauti, sauti imenikauka. Ushahidi wangu huu hapa. Jamani, mimi nimechanja. Ujanja ni? Jamani, mimi mjanja, ndio maana nimechanja. Sitaki maneno mengi. Na nyinyi ndugu zangu njoni mchanje, msidanganyane huko mitaani. Sijui chanjo ina nini, sijui damu inaganda, sijui na kitu gani. Mbona mimi damu yangu haijaganda? Vyeti hivi hapa. Sasa hivi ndo nimechanja humo ndani. Mbona damu yangu haijaganda? Msidanganyane jamani, ujanja ni kuchanja. Jamani, corona inaua, asiwaambie mtu. Jamani, njoni mchanje hapa. Nimemaliza.
Mambo vipi? Jamani, ujanja ni kuchanja. Uacha kujanja janja. Mwingine anakwambia hivi unaweza ukaganda damu yako ikaganda kabalafu. Haiko hivyo. Humu ndani kuna mikusanyiko iko mingi, wale wenzetu wanakuja kununua bidhaa pia wakachanje. Na mimi hapa ndo ninaingia kwenye kuchanja. Sitaki hata mambo ya ubabaifu. Magabriti nimeacha nyumbani.
Niwapeni siri. Naitwa Kobis Kikala. Lakini kuna kitu kimoja. Katika watu ambao walikuwa wabishi sana, mimi nilikuwa mbishi kiukweli. Mimi nilikuwa nasema Watanzania kuna sio Watanzania milioni 60 na ushee. Sasa mimi nikanajiweka kwenye ushee kule kwamba yani naogopa kuchanja, lakini kiukweli nisiwafiche. Mimi nimechanja na niko vizuri. Hii mambo sio kusema sio damu, sio inafanya nini, sio zile mambo yale sio nakuwa hamna. Mimi niko vizuri na kila kitu kinaendelea. Kwa ujanja ni nini? Ni kuchanja.
Mambo vipi? Ujanja ni bwana, acheni kudanganyana mitaani, au sio? Kimbembe leo niko hapa nimekuja kuchanja, unajua? Najua wengi mnajiuliza, oh, kuchanja sijui nitaumwa, sijui nitafanya nini. Waongo, wanawadanganya. Uongo uongo. Tunatakiwa tuchanje jamani. Mimi niko hapa na chanja na wengine wote sasa niko hapa wote tumechanja, au sio? Awe ya leo kali mpingo umeliwa na mchwa. Awe.
Eyo eyo, CK Cholo Kavi Simtumbadi, mtoto wa bibi. Ujanja ni kuchanja, asikuongopee mtu, asikwambie mtu. Weka usela pembeni, ishi kweli. Wasanii wote tuko hapa tunachanja. Wewe unafeli wapi? Unachelewa wapi? Karibu tuchanje.
Naitwa Bi Kikala wa Mzee Kikala wenye watoto wengi, watoto wajinga, mingine ndo kama hii mibonge bonge, lakini hamna kitu. Jamani, tuchanje. Hasa umetusisitiza wazee mkachanje. Oh, mzee mwingine anasema mimi nikienda kuchanja naogopa nitakufa. Sasa mimi hata nikifa sawa, kwa sababu umri wangu kwanza umekwenda. Toka nimechanja mpaka leo mbona sijafa? Kama nikifa nakufa kwa ahadi, sio kwa ajili ya kuchanja. Jamani, tuchanjeni mpo. Ujanja kuchanja.
Sindano haina rafiki jamani, chooni mchanje.
Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Jamani, tuchanjeni. Au maswala mengine ni mbambamba. Eh? Hakuna mtu atapenda wewe upotee, shabiki yangu kipenzi. Naombeni mlinde afya zenu ili upate pesa za kesho. Afya yako inabidi iwe imara. Naombeni mchanje. Hata kama ikiweje mnaogopa sindano, mtaogopa na kifo, shoga zangu. Kwaherini.
Kamaliza tayari. Alright. Ebani, kauli mbiu tunasema soma basi hapa kidogo. Hapa, soma hapa chini hapa. Ujanja ni? Ujanja ni? Basi nipende kuambia tu kwamba mnavotoka majumbani mwenu na kuja kwenye banda letu, aminini kwamba pia tunahamasisha sana watu kuchanja kwa sababu korona ipo, sio kwamba haipo, ila sisi wenyewe tukiitaka iondoke itaondoka. Na inaondoka vipi? Inaondoka kwenye namna ya kuchanja. Unapochanja kwenye wingi kama huu, tukichanja sote tunakuwa tuko salama. Lazima tuwe tunapenda afya zetu. Watu wengi waliongea mambo mengi sana kuhusu mambo ya kuchanja chanja, sijui inakuwaje inakuwaje inakuwaje. Achana nayo. Viongozi hawa ni matibabu, ni wa madokta, wanaelewa. Hivi kweli ukae ukajifikiri Tanzania inataka kupoteza watu wake? Jibu ni hapana. Maana yake ni kwamba tuchanje, tuwe na afya bora. Nikwambie tu, ukichanja mbona korona inapotea? Tuseme tu hivi, kuchanja ama Tanzania bila korona inawezekana. Mimi mwenyewe nimechanja. We nani basi usichanje? Na kujali shabiki yangu, karibu, wataalamu wapo kwa ajili yako, ni free. Umeona, ni free, ulipii. Hiari yako kwa sababu tu unapenda afya yako. Nikwambie tu, ujanja ni tunaminya.
Kiukweli nimefurahia leo, mwamko ulikuwa ni mkubwa sana, wasanii wengi wamejitokeza. Kwa siku za mwanzo mwanzo ilikuwa ni ngumu kidogo kushawishika, lakini baada ya kupata elimu kutoka kwa wataalamu wetu wengi wamejitokeza na wamechanja kiukweli, nikiwemo na mimi nimechanja, na ujanja ni kuchanja. Binafsi I was worried as well, lakini nimeeleweshwa vizuri sana na nimepata chanjo yangu ya corona, na nafikiri baada ya hapa nitapata na nyingine na maisha yanaendelea kama kawaida. Ujanja ni kuchanja. Chanja leo ujikinge dhidi ya uviko 19, ni ugonjwa ambao bado upo na unaendelea kumaliza wengine. Chanja.
And then we go to Ocean Road Cancer Institute. They do Ocean Road Cancer Institute, our oncology center. They do also provide hepatitis, COVID-19 vaccines and hepatitis vaccine. And then we will conclude our tour with this is, you are going to meet Zamaradi Mketema. She's the one who has organized all the celebrities.
Oh.
Is it all or some of them? All celebrities.
Celebrities in Dar es Salaam. So she has got her slogan, Meet Your Star. She's going to explain when we meet there. So we meet all the, how many do you have? More than, not less than 30. Artists, wow. Footballers, we have singers. Wow. Yes. We have
Ni shilingi 159,000 kwa maana ya mwaka, na mwaka ni 90,000. Na baada ya kuunganishwa mfumo kila mwaka mtu atahitajika kulipa shilingi 59,000 tu. Udhamini mpaka tarehe 31 Julai. Wale walioko mbali na walioko mbali, kuna fomu ya kusajili inapatikana kwenye mitandao ya kijamii.
Karibu. Asante.
Shabiki wa Clouds natakiwa aje hapa mbele tuzungumze naye. Dada, njoo. Njoo. Nataka tuzungumze kidogo hapa kuhusiana na masuala mazima ya Clouds. Ukisikiliza vizuri Clouds hapa, mwanangu mzee wa Simba Sports Club. Kwanza umenyang'anywa makombe yote msimu huu na Dar es Salaam Young Africans. Hebu tuambie kwanza, mashabiki wa Simba tunaokusikiliza, inakuwaje? Nini shida? Ilikuwa nini shida? Mbona nyinyi timu yenu ilikuwa nzuri hapo kwanza mlianza vizuri na mlikuwa ni wa kimataifa, ilikuwaje mkakosa hata kombe la hisani sijui kwa wahisani kwa Afya kakaangu, naomba tupishe kidogo kwa karibu dada Umi. Hili hapa ni banda la Clouds Media Group. Mimi naitwa Adam Chovu. Asante dada Zamaradi kwa kutuletea huyu mheshimiwa. Nitambulishe nani? Mheshimiwa Waziri, yeye ndo atatuambia kile ambacho kinaendelea. Karibu sana.
Adam, kwanza tunafurahi kukuona tena. Tarehe 2 Juni tulikuwa pale Mwembe Yanga Temeke, tukazindua ile kampeni ya kuhamasisha watu kuchanja. Kwa leo tunaye kiongozi kutoka Umoja wa Mataifa anaitwa Bwana Teddy Chaiba. Yeye ndio mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na masuala ya chanjo ya Uviko 19. Kwa amekuja Tanzania kuangalia tunafanyaje, lakini ujumbe wake ni kwamba yani haupo salama kama wote hatuko salama. Ili Tanzania tuwe salama inahitaji wote tuchanje. Ujanja kuchanja. Sasa we are going to have a program with Adam Chovu.
Next. Thank you,
He's going to do hip hop.
It's called the Talent Against COVID.
Talent Against COVID, yeah? He's very good. Actually, he's a very good mobilizer. We were together with him, you remember?
Yes, the other side.
Yeah. Kwa hiyo kubwa tutasema pale kwenye kipindi, lakini sisi kama serikali tumepata committed. Tumepewa malengo na Umoja wa Mataifa kwamba angalau 70% ya watu duniani waweze kuchanja ili tuweze kudhibiti ugonjwa wa Uviko 19. Kwa hiyo tunahamasisha watu kuchanja na ndio maana tunafurahi tunatumia kila aina ya ushawishi na mikakati. Kwa Zamaradi alivyosema ana programu yake inaitwa Meet Your Star hapa Sabasaba. Oh, sorry. Tukasema basi tuje tuhamasishe chanjo. Lakini na ile la kwetu COVID nini?
Talent Against COVID.
Kwa hiyo Bwana Teddy, would you like to say a word? Oh, lakini tutafanya live program.
Yeah, we are live. We are live.
Clouds Radio, Clouds TV.
Clouds TV, kwa hiyo pia ni wadau wetu wakubwa wazuri katika kuhamasisha chanjo. Tunawashukuru sana. Hongereni sana. Clouds TV oye! Oye! Radio oye! Oye! Chanja!
Kuchanja.
Je, umechanja? Ndio. Ishi kisasa bwana, ujanja? Ujanja. Kwa hiyo sisi kama serikali tutatumia kila aina ya ushawishi. Tutatumia kina Adam Chovu, Clouds, kina Zamaradi, tutaenda kwenye kila sehemu tutawakuta. Asante. Okay, please come
Hi. Hello. Sorry, I'm going to speak in English, but just to say it's a real pleasure here to be with Clouds Radio and TV, Clouds Media, and to ask every single Tanzanian adult to get vaccinated against COVID, to protect yourself, protect your family, and to protect the country. And the media has such an important role to play in conveying that message. So thank you for allowing us to be on your platform. Chanja Kuchanja, did I get it right? And then you say Chanja Kuchanja. Thank you. And then you say Kazi Endelea.
Kwanza kabisa katika hii siku, lakini pia nishukuru sana Wizara ya Afya chini ya Madam kiongozi wetu, waziri wetu, Waziri Ummy Mwalimu. Na kiufupi niliona hii ni platform nzuri kutumia kwa ajili ya chanjo, ukizingatia kwamba hapa ni muunganiko wa wasanii karibu wote wa tasnia tofauti. Tuna wasanii wa kuigiza, tuna wasanii wa muziki na wengineo. Kwa hiyo tukaona kwa sababu kuna mkusanyiko na ni sehemu ambayo watu wanaipenda, kwa nini tusitumie kama sehemu pia ya kutoa chanjo, lakini ushauri kuhusiana na COVID-19. Lengo ni kupinga na kutokomeza ugonjwa wa Uviko 19. So sitasema mengi zaidi ya shukrani kwa mheshimiwa kwa kuelewa wazo hili na kuelewa ukubwa wake na kutusupport kwa namna kubwa sana kuweza kulifanikisha hili. Kwa hiyo niwashukuru wote, lakini nimkaribishe yeye ambaye ataongea zaidi.
Na wasanii wangapi labda?
Na wasanii wako sio chini ya 10,
Na wote wana social media accounts, si ndio?
Wote wana, mimi binafsi nina milioni 6.
You have got, she has got 6 million followers.
Lakini wengine kuna milioni 8, kuna milioni 3.
Ukiwaweka jumla wote ni milioni ngapi followers?
Not less than 90 million.
9.
No, not 9. 90, 90, yes. 8 million, 6 million, 5
Kwa sababu kuna vyombo vya habari. Narudia tena kusema chanjo dhidi ya uviko 19 ni salama, haina madhara. Na ili tuweze kupata kinga dhidi ya ugonjwa huu wa uviko 19 inabidi tuchanje. Kwa hiyo narudia tena kusisitiza, kama una umri wa zaidi ya miaka 60 unapaswa kuchanja, usijiulize mara mbili. Kama una magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, shinikizo la damu, kisukari, unatakiwa uchanje. Lakini pia tunahimiza vijana na wasichana kuchanja ili tuweze kupata kinga ya jamii. Kwa hiyo nimpongeze sana Zamaradi Mketema kwa wazo lake zuri, na tumefurahi kuona kwamba umeweka wasanii mbalimbali hapa Sabasaba na tunakushukuru, lakini pia tutawaunga mkono wa wasanii na watu wengine ambao wako tayari kuhamasisha na kuelimisha kuhusu chanjo dhidi ya uviko 19. Tuna kauli mbiu yetu kwamba hakuna, yani you are not safe until all of us are safe, kwamba kama wewe sio yani kama wengine sio salama, wewe sio salama. Na sisi tumechanja, ndio maana hatuvai barakoa. Kwa hiyo tunataka tuchanje ili pia tuachane na matumizi ya barakoa. Hongera sana kwa wazo zuri, wazo linalolipa, na tutaendelea kushirikiana. Nimshukuru sana UNICEF, WHO, TEDI, lakini timu yangu kutoka Wizara ya Afya, Dr. Beatrice mkurugenzi wa huduma za kinga, Dr. Ama mkurugenzi wa elimu ya afya kwa umma, na ni timu ya wanawake, you know, have got very powerful women, eh? Dr. Catherine Joachim. Kwa hiyo nina madaktari wanawake, lakini na Tinuga mratibu wa huduma za chanjo kwa kuandaa hili. Kwa hiyo kazi nzuri Zamaradi, kwa kweli so proud of you na tunafanya vizuri. Karibu Teddy, if you want to make any remarks, karibu sana.
Thank you. Apologies, I'll speak in English. Let me first of all congratulate Tanzania. Congratulate Tanzania for everything it's doing to address COVID, for going from 6.8% vaccine coverage to over 12.6% vaccine coverage now. We were told by Zamaradi, each of these people has a social media following, so we hope they will use their social media to call for COVID-19 vaccination and to send correct information about COVID-19 vaccination and other health issues. And we thank those artists for being part of the fight against COVID-19. Thank you very much.
Acheze kidogo, alafu ndio atoe burudani.
Unaona,
Wewe
unaona,
piga kelele.
unaona. Genie X66. Nimetulia misinaga papara, ukizingua na kunyoa kipara, nikiwa Zanzibar samaki masala, nikiwa
Haya, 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 hilo asante sana Mheshimiwa, karibu sana, japo mawili matatu tu ya kuweza kuzungumza.
Sabasaba oye! Meet Your Star oye! Mmemwona Zamaradi? Mmemwona Dahu? Sasa hawa wote wamechanja dhidi ya uviko 19. Ujanja, ujanja, tunafurahi. Tumeona tutumie maonyesho haya ya Sabasaba ili pia tuweze kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi kuchanja ili tuweze kutokomeza ugonjwa wa uviko 19. Chanjo ni salama, ya banda la chanjo liko pale. Kama leo hujajiandaa, utaikuta katika mtaa wako, utaikuta katika kata yako na utaikuta katika sehemu nyingine za kazi. Tunachotaka ikifika Disemba 2022 tutokomeze ugonjwa wa korona nchini Tanzania. Sawa ndugu zangu? Kwa sababu tunataka kuishi, tunataka kufurahi. Ndio maana serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupitia Wizara ya Afya tumeamua kumuunga mkono Zamaradi katika banda lake hili la Meet Your Star ili tuweze pia kuhamasisha wananchi kuchanja. Na leo nina mgeni maalumu ametoka Umoja wa Mataifa ambaye ni mwakilishi wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Amekuja kutuangalia. Tunapimwa dunia nzima
Kama Tanzania tumechanja au hatujachanja. Anaitwa Bwana Teddy, anaitwa Bwana Teddy Shaiban. Sawa. Sasa huyo anaongea Kinyamwezi na Kindengereko, tumsikilize. Kindengereko is a local language. I am telling them that you are going to speak a native language.
Sabasaba oye! Thank you for being here. Thank you for getting vaccinated against COVID. Protect yourselves, protect your family.
Amesema Kindengereko tu jikinge, sawa, na tuzikinge familia zetu, sawa. Haya, Zamaradi, mimi nimemaliza. Jamani, nawaomba sana mkapate chanjo dhidi ya uviko 19, kwa sababu hatujui kirusi kitakachokuja kitakuja na nguvu na ukali gani, sawa? Hatujui kirusi kinachokuja kitakuja na nguvu na ukali gani. Kwa wale ambao hamjapata uviko, waulizeni ambao wamepata na wakaenda kuwa kwenye oxygen machine. Ni karibu na kifo na watu wanakufa kama hatujapata chanjo. Zamaradi, mimi nikushukuru sana kwa suala hili. Sawa. Okay. This is the regional medical officer is telling me now to hold the card.
Don't work, you don't try, try. You supposed to be try, try. Kill up, coffee, person, I tell person we don't mind. When I land softly on the sofa. Let me see you. Let me see you. Baby, corner, corner. Waka, waka, when you enter my
Chochote chochote. Gabo Zigamba eti hataki kuongea. Una banda wewe, sema chochote, na ndo msanii ambaye banda lake miaka yote anafunika kwa masofa. Gabo, ongea chochote.
Katika dunia kuna mambo haya: uzaliwe mwanamke au mwanaume. Usipozaliwa mwanaume apata kawa na taabu hapo. Ukizaliwa mwanamke kuna mambo haya: usome shule au usisome. Usiposoma apata kawa na taabu hapo. Usipokaa hujasoma shule njo kuna mambo haya: ufanye biashara au kazi za ndani. Usipofanya biashara hapata kawa na taabu hapo. Usipofanya kazi za beki tatu njo kuna mambo haya. Napo ndio bosi wako akutongoze au akaushe. Itipo kausha apata kawa na taabu, itipo kutongoze kuna mambo haya. Sasa mama mwenye nyumba njo utanjua hapo, tutaendelea wiki ijayo.
Mabaria toka Buza tulifika, waweke fisi tunarukaga ukuta, kama mafisa tuwajinga tamifupa.
Hey. Asante sana, huyo ni Gabo. Hatutaki kupoteza muda, tunaokoa muda. Jamani, huyu anayekuja sasa hivi, huyu anayekuja sasa hivi ndio mchawi aliyepitiliza, hadi watoto wakimuona mtaani wanamuogopa. Haya mamangu, jikongoje taratibu, piga kelele kwa Bi Mwenda. Asante sana Bi Mwenda, na hapo alipo kashawafanya kitu.
Oga nimechanja. Mimi niko pale nauza vile vitunda wanaita ubuyu. Mwaka huu wa tatu niko na mwanangu Zamaradi tunajikongoja. Atakayekwambia mimi mchawi, mchawi wa kwenye TV, lakini hapa mimi naitwa Fatuma. Yule yuko kwenye TV anaitwa Bi Mwenda au Biskitu, mamake na nani? Asante, nawapenda, karibuni.
Piga kelele kwa Bi Mwenda.
Kombolela! Iko wapi? Iko wapi? Amani ya familia iko wapi? Uko wapi? Umoja uko wapi? Msukosuko na mambo siyo safi, kila familia matatizo huwa hayakosi. Chuki vita na ukorofi, kikala na hisi yake ina mikosi. Nyumba moja babu bibi watoto wajukuu, pamoja kicheko ya pili ngumi mkononi. Hakuna amani, mizozo yani ni shida tu. Oh, Amadi na mwada wajukuu wanatukae polisi ndo kaka. Wapi polisi? Wapi polisi? Huyo anampenda mama, mwingine anamtii baba, si mkubwa si mdogo, anashinda wakizozana. Oh, wizi unatendeka kwenye familia, mizozo, huyo anakemea, yule anatetea uongo. Visanga nataka wapate ya watu wazima, hawa wajukuu adabu hawana.
Haya, Siwa. Siwa shoga yangu.
Mkubwa.
Si ndio nimekutana na Asani mwenye mkuu.
Asani yule babake bibie.
Bwana yeye babake bibie unajua au? Sio babake bibie. Babake yule Makonde wewe unajua. Wewe nimekutana naye ajabu na kwamba DJ anajua. DJ yule ex wangu anasemaje? Jamani. Alikuwa anakuja na kingoma kama hicho. Si madogo eh. Nini mwenye mkuu wewe wako? Makonde ndio. DJ. Ehe.
Kati ya ule Makonde na ule mlevi.
Wewe mwenyewe shule nani yule manga sijui kaku wewe tuna kesi na wewe. Asha mama.
Huyu kashauza nyumba, sisi tuko barazani. Jamani wananchi, mtuonee huruma, tuko barazani. Kobi sikatutenda.
Jamani, piga kelele kwa Kombolela. Wewe. Asanteni sana, asanteni sana Kombolela. Jamani, kuna watoto hapa. Nataka kusikia sauti za watoto. Piga kelele. Wazazi mlokaa hapa mkae kwa kutulia. Huyu bwana anaruka mpaka futi ya 7. Kwa hiyo wakati wowote anaweza akaruka akaanguka kwenye kichwa cha mtu. Hebu kila mtu ashike kichwa chake kuzuia. Spiderman wa Bongo.
Naheshimu kazi yangu, ndio inaniweka mjini, anayenilinda Mungu, na ndio maana najiamini. Naheshimu kazi yangu, ndio inaniweka mjini, anayenilinda Mungu, na ndio maana najiamini. Si wewe mwenye maringo unamringia nani? Waringia ndo kwa maarufu mjini.
Mbona hujaruka? Mbona hujaruka? Hebu ruka kuja chini tukuone. Japo hata mara moja. Jamani anaruka jamani. 1, 2, 3.
Naheshimu kazi yangu.
Wazee wa Simba piga kelele. Twende tuone. Tazameki. Basi twende, piga makofi hapo. Kwa makofi tena. Piga makofi hapo. Shika. Shika. Hapo sitaki unitunze hivyo. Nataka unitunze kama mlemavu. Wewe mbona hapo? Njoo nitunze kama mlemavu mwanangu tuone. Twende shoni shoa. Basi twende, piga makofi hapo. Basi twende hapo. Piga tena hapo. Sikuona hapo. Basi piga makofi hapo. Basi tena hapo. Twende bado bwana. Bado Ya doa wamechukua mzukula mezana tatu komoa. Simba wa kimataifa wenzetu timu ya mkoa. Sipo rangi kapumbu amechomeka Yanga mlishinda kuchomoa. Basi piga kofi moja kwa zama yake, makofi mawili kwa Gabo wake, makofi matatu kwa Simpo wake. Piga makofi mengi kama unaipenda Simba. Asema woyo woyo woyo, wanangu woyo woyo woyo, wazee wa Simba piga kelele, wanangu huku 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 huku, Simba huku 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 huku, umo tena. Ni siku ya wananchi, kapumbu kati ya doa.
Nasifiwa kwa mapenzi na madem, wanapagawa mpaka wananiita. Sijasikia. Nasifiwa kwa mapenzi na madem, wanapagawa mpaka wananiita. Yes, handsome. Okay. Wala siwezi. Sisikii. Wale wanajua mimi napenda yeye. Nakupenda ma, basi njoo ma. Ni kila saa kabisa koko kichaa. Girl just listen. Oh, I say I. DJ. Nimepanda shule upanda maumbile ndakata toka pili ile sura yenye mvuto mashavu yenye Twende, twende wote, twende wote, twende. I say, oh. Yeah. Nimepata dhahabu mtoto. Mtoto anakomesha kila pande. Nawapenda sana.
Tuone. Shika. Lokole usichanganye, hebu njoo kwanza. Wewe ulianza kuwa dansa kabla ya kufanya mambo yote. Una utangazaji wowote Juma? Ni ujanja ujanja chonjo. Juma wewe ulianza kuwa dansa na ni mbaya sana wa viuno. Hebu endeleza, endeleza DJ. Twende, twende, twende. Basi kata kata. Wala toka pepeta kata kata. Tena Juma kata mwanangu cha mganto tuone. Mganto lokole, mganto nione. Mganto basi twende bia zangu umekunywa. Chakula umekula. Bia zangu umekunywa. Nauli umechukua Juma, bia zangu umekunywa. Chakula umekula. Bia zangu umekunywa. Nauli nauliza utatoa utoi. Utatoa utoi. Utatoa utoi. Utatoa utoi. Niambie unatoa utoi. Au unatoa utoi. Masha tikisa manyonyo. Tikisa maziwa. Tikisa manyonyo. Tikisa maziwa. Masha tikisa manyonyo. Tikisa maziwa. Masha buruka beki basi. Rusha beki basi. Ruka beki masha. Ruka beki masha tikisa manyonyo bado. Anaitwa Masharafu. Eh bwana shika. Eh bwana. Eh bwana nawapenda sana.
Let's do this, let's do this, ladies and gentlemen. Mike tena. Sasa ni hivi, subiri kwanza. Mimi nahitaji nyie mseme chochote kwenu, Irene afanye. Hajasikia. Hajasikia. Eti umesikia ni oh, kasikia. Of course, okay. DJ, asante DJ, relax kwanza. Irene. Zamaradi anafanya kitu kikubwa kwa niaba ya Watanzania lakini pia kwa wasanii, si ndio? Kipi cha kusema kwake?
Mambo vipi? Sijasikia mambo vipi? Eh?
Yeah.
Kausha nisogee. Asogee uongo. Hapo si fresh. Miwani tena. Macho yananiuma. Hapo fresh uongo. Okay, mtageuka. Okay, kwanza nimefurahi sana kuwa hapa na nimefurahi kuwaona mmekuja kwa wingi sana. Kiukweli inaonyesha jinsi gani mnatupenda na sisi tunawapenda sana sana sana. Zamaradi kiukweli ni mfano wa kuigwa kwa sababu hajafeli toka ameanza na mwisho wa siku ni anashirikiana na sisi wasanii kufikisha ndoto zetu mbele. Kwa hiyo tunawapenda sana, tumefurahi nyie kuwepo hapa. Yeah, enjoy. Anything?
Unatamani kusema chochote? Tabia hapa basi basi.
Na wao waseme. Wasema?
Eti unataka nini? Unataka? Aha, DJ.
No, ngoja, kucheza sijui nitawadanganya.
Wewe unajua nini? Wewe unajua nini?
Eh?
Wewe unajua nini?
Mimi kucheza sijui.
Unachokijua?
Eh?
Unachokijua mbele za watu? DJ. Okay. Aha, nie kumbe. Pepo pepo. Pepo pepo. Pepo la ujinga. Pepo la kulewa. Wewe tunatakiwa tulewe tu enjoy au vipi? Lakini mwisho wa siku kwamba tunatakiwa tupite kwenye haya mabanda.
Labda nipate nafasi.
Sugar, sugar. Sugar, sugar, sugar. Sugar, sugar, sugar. Sugar, sugar, sugar. Tujaribu nyingine. Twende, baby nitakupa moyo, nitakupa yani mwili mzima kupa, nikikupa hey, ila mindo sina, ukizidi sana nitajaza. Hey, unibebe mzima, ukizidi baba nitajaza. Tunaelewa? Oh, hapa nyingine ni zawadi nilopewa, macho nipepese wapi nikipofu kwako penzi limetaradadi. Thank you. Napepewa harufu ya marashi lashi lashi. Hii hapa nyingine, twende, yani kama ndege, twende tuogelee kwenye kiota na tukae mimi nawe, twende twende, yani ni hey! Hey! Tunabadili, twende. Oh, najua kukikucha nitajuta kama nikikuta unanitania, mana moyo wangu mimi ni mfungwa tena mjinga, nimejileta gerezani tena, sikuwaza nitakuwa mateka. Twende. Oh, najua ulinisumbua sana, sijali wa mambo ya ujana, kukupenda wewe sijuti, maneno yalisema mengi sana, kukupenda wewe sicho. Twende hapo. You're my lady, nyumbani unipe burudani, nione kama mimi. Oh, you're my lady, njoo nyumbani. You're my lady, you're my lady, njoo nyumbani. You're my lady, yeah. Sitekete, siangamii, sigamilikishi, uko nami, heri sitekete, siangamii, uko nami, upimwi kwa siku, upimwi kwa miaka, unatafsiri majira, huzuiliwi na muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana moyoni mwangu sifa na ujasiri,
Sharifa umerekodi sekunde 7. Muda wote niliokupa. Haiwezekani sekunde 7. Unasemaje?